Karibisha wageni, nampa Sheikh Habib Othman Mazinge. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tujuane, Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe. Wakristo mkono juu. Tuteremshe. Hebu mpe huyu mic huyu. Wewe. Mpe huyu. Wewe jina lako nani?
Mimi Jeremia.
Jeremia. Kati ya watu hawa wawili, wewe yupi unayempenda? Asiyekuwa na akili na mwenye akili. Wewe unampenda yupi?
Aliye na akili,
Kwa nini awe na akili?
kwa sababu anayafahamu yaliyo ya kweli.
Umeona hiyo sasa? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Aya, kwa akili uliopewa, Yesu ni mwanaume ni mwanamke?
Yesu ni mwanaume.
Safi kabisa. Na wanaume wote wameumbwa na nani?
Wanaume wote wameumbwa na Mungu.
Umeona wala umetumia akili nzuri.
Mungu yupi?
Subiri kwa, usiniulize Mungu yupi.
Najua kuna Mungu.
Usiniulize Mungu yupi. Sikiliza kwanza.
Haya, sawa, twende vile unavyotaka.
Usiniulize Mungu yupi.
Naam.
Sawa kabisa. Haya, tunamaliza sasa la mwisho sasa. Mwanamke wa aina yoyote anapozaa mtoto, yule mtoto anakuwa Mungu binadamu?
Naam. Yule mtoto anakuwa Mungu binadamu. Naomba usikilize sasa maandiko.
Sikiliza sana nilokuuliza kwanza. Mwanamke yoyote duniani akizaa, huyu mwanamke wa kibinadamu akizaa, yule mtoto anayemzaa anakuwa ni Mungu au ni binadamu?
Nami Mr. Mazinge hapa nakwambia hivi, maandiko yatatupa ukweli. Sisi hatutapatia hao watu wote ukweli, manake ukweli ni wa mtu mmoja, Yesu.
Naam, naomba kiti, naomba kiti. Naam.
Na tukiangalia kwa Yesu, manake ndiye mkweli, tutapata kujua ule ukweli.
Naam. Naam. Sasa subiri hapo hapo. Nataka nimkaribishe mgeni hapo.
Naam.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu mkweli.
Safi kabisa. Alishawahi kusema uongo?
Yesu hasemi uongo.
Asemi uongo. Kwa hiyo kila analosema Yesu ni la kweli.
La kweli kabisa.
Utaliamini kabisa.
Naliamini kabisa.
8:40 Yohana. 8:40, fanya haraka.
8:40 inasema 8:40, kitabu ni cha Yohana kwa wale wenye kuandika.
Naam.
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Safi. Mpe. Kasemaje Yesu?
Yesu kasema hivi, ninyi sasa mnatafuta kuniua mimi niliyowaambia ya kweli. Hiyo ya kweli.
Hujasikia. Hujasikia, rudia tena.
Arudie amalize haya basi.
Anamaliza. Unanifundisha kumaliza? Huyo anamaliza. Rudia andiko.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Soma we, soma kwa kituo bwana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Nani? Mpe. Yesu anasema watu wanataka kumuua, yeye nani?
Mtu
Safi. Yeye ni nani?
ni mtu na Mungu
Ni mtu. Kasikia kwa nani?
kasikia kwa Mungu na Mungu.
Kwa hiyo kuna mtu Yesu na nani?
Kuna Mungu mtu Yesu na nani?
Na nani?
Haya, sikiliza.
Kwanza jibu swali wewe.
Si maandiko?
Jibu kwanza, jibu kwanza, jibu kwanza, jibu kwanza.
Maandiko.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa nani?
Sikiliza.
Haya.
Maandiko ndio inajibu maandiko. Sio mimi kajibu maandiko.
Haya, toa hayo maandiko, toa hayo maandiko.
Wewe kama unataka maandiko, maandiko nijibu mimi. Mimi itakuwa naongeza maandiko ambapo na hicho ni kipigo naongezea katika kitabu cha Ufunuo. Naongezea juu yangu. Sasa sikiliza maandiko, ijibu maandiko. Kama uamini hiyo maandiko, sasa usinione.
Haya, mpe tumpe na huyu. Soma hilo andiko.
Haya, nisomewa katika Kutoka 15:3.
Huyu jamaa vipi?
15:3 Kutoka.
Haya, soma sasa.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni nani?
Hilo haya inaanza, sikiliza kwanza mimi nimalize.
Haya.
Bwana ni mtu wa vita, ambapo Bwana inasimamia Mungu, ambapo ukiweka hapo Mungu ni mtu wa vita, haina tatizo.
Yaani
Bwana ndiyo jina lake.
Safi.
Ninamalizia hivyo.
Sasa hebu tumalize ubishi. Mimi kawaida vitu kama nyinyi wanabishana na ubishi, na Sule ananijua mimi tabia yangu, na huyu hapa na ataongea na wewe kidogo. Nilikuwa nasema hivi, kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Naam. Naam. Anayekufa. Anayekufa binadamu.
Kwa nini afe?
Kwa nini binadamu afe? Hiyo ni amri ya Mungu.
Ndio maana. Kwa hiyo ukiona binadamu kafa, unajua hiyo ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Yesu alikufa.
Yesu katundikwa msalabani.
Sijaweza kutungikwa. Alikufa.
Kafa kulingana na maandiko.
Alikufa kwa amri ya nani?
Kwa amri ya nani? Kwa amri yake mwenyewe.
Huyo.
Maandiko basi.
Huyo.
10 10 10 17.
Pisha. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri.
Wacha basi nitoe maandiko, wacha wasiwasi.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe unanielewa mimi? Unajua mimi kama wale wacheza draft, mimi sijui kucheza. Sijui kucheza draft mimi. Wanapeleka kete hivi, mwingine unaona akwepa hivi na. Sasa mimi lazima unielewe. Nasema hivi.
Naam.
Sikiliza tena swali nalokuuliza.
Naam.
Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Binadamu.
Sawa kabisa. Yesu alikufa.
Yesu alikufa. Yesu alikufa.
Alikufa. Sasa jibu swali B. Wakati Yesu anakufa, alikufa akiwa Mungu au alikufa akiwa binadamu?
Naam. Alikufa akiwa Mungu ama alikufa akiwa binadamu? Hapo niko na haya ngoja.
Sio haya. Wewe hebu sijakuuliza haya. Mimi nimekuuliza haya. Nauliza hivi. Wakati Yesu anakufa pale msalabani, wale waliokuwa wanamuona walijua yule Yesu anakufa pale kama Mungu au anakufa kama binadamu?
Wale watu wenyewe kwa mafikirio yao na mawazo yao, wao walifikiri wameua mtu.
Lakini
Lakini sikiliza sasa Yesu anasema nini?
subiri, wale watu walijua wamemuua. Subiri, wale watu wanajua wamemuua mtu.
Kulingana na wewe vile
Lakini wao, wewe ulijua wanamuua nani? Wale walijua wanamuua mtu.
Haya sasa haya imekuja sasa.
Subiri kwanza. Subiri. Wale walijua wanamuua mtu. Mimi nakubaliana na wewe. Wewe sasa, wakati wale wanajua wanayemuua ni mtu, wewe ulijua wanamuua nani?
Naam. Wale waliua mwili, mbali tu Mungu yupo tu.
Aha, sasa kwa hiyo subiri kwanza, subiri.
Sikiliza sasa maandiko, nitoe hiyo haya.
Mimi sitaki maandiko, subiri.
Kama hutaki maandiko sasa ushahidi wangu utakusaidia na nini?
Aha, unajua ni hivi, mtu akifa roho inaenda wapi?
Mtu akifa roho inabaki hai.
Anachukua nani roho?
Wache tuangalie roho inachukuliwa na nani?
Jibu swali, usinipoteze muda. Mtu akifa.
Wajua hiyo bila maandiko sitakujibu, lakini kama unataka maandiko, kama unataka maandiko niulize, kama hutaki maandiko wewe mjadili na mwenzangu.
Haya sasa subiri. Haya subiri sasa. Nasema hivi, subiri sasa. Tunajadili maandiko, kwani tujadili maandiko ndugu yangu?
Wewe uko hapa unauliza, mimi niko hapa kwa vitabu kwa ajili ya kutoa maandiko.
Haya basi, haya. Haya mpe sasa. 20:17 Yohana tumalize. Maandiko hilo sasa. 20:17.
20:17 Yohana
Wewe unawaletea Waislamu Mungu kwenye box. We vipi?
20:17 inasema
20:17.
inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu.
Hakuna nimepaa. Hakuna nimepaa.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Safi. Haya mpe. Hilo ni andiko sio andiko?
Andiko kabisa.
Yesu anasema anapaa kwenda kwa Mungu wetu ambaye ni Mungu
Ni Mungu wenu
na yeye ni Mungu
wetu
na ni Mungu wa nani?
wa Yesu.
Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiyo Mungu
Haya, sikiliza sasa maandiko mwenyewe.
Hakuna cha kusikiliza, mpe huyu. Unataka kunitoa kibiongo hapa? Mpe huyu hapa.
Maandiko yatajibu yenyewe.
Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Mpe huyu. Kaka, kuna mgeni anataka kukusalimia. Jina lako? Jina lako?
Naitwa Duncan.
Toa sauti.
Duncan.
Kabila gani wewe?
Mkristo.
Ndio kabila lako. Dini yako?
Ama Mkenya.
Hakuna dini ya Mkenya bwana.
Nasema kwa majina sasa.
Na nimekuuliza hivi, jina lako nani?
Kwa kabila. Kwa jina langu naitwa Duncan.
Duncan. Dini yako?
Dini Mkristo.
Mkristo. Si umeona sasa? Umeona wewe ndio umesema kweli. Wewe aliyekwambia Ukristo ni dini nani? Kama hakuna sema. Aliyekwambia kuna dini duniani ya Ukristo ambayo Mungu anaijua ni nani? Kama hakuna sema, tusipoteze muda.
Unajua dini?
Sijakuuliza maana ya dini.
Unajua? Lazima unatupea nafasi tunajieleza. Usije ukakaa chini unatukandamiza. Ni vizuri unatuambia mtu anatoa fungu, anatoa neno unasikia anasema nini. Lakini sasa ukiniuliza maswali mfululizo nitachanganyikiwa.
Haya, lete swali lako. Mimi najua maswali yangu huwezi kujibu. Ndio maana unajitetea nikuachie. Haya, nimekusamehe. Tuulize sisi.
Sasa nazungumzia kama unazungumzia dini, labda tuangalie katika
Nimesema naomba swali. Wewe umekataa mambo ya dini.
swali.
Nipe swali sasa.
Nataka nikuulize swali. Sina swali.
Una swali? Una swali?
Wewe niulize swali.
Nikuulize wewe? Sawa. Wewe na mama yako nani mkubwa?
Hiyo si swali.
Swali hilo. Swali hilo. Umeona umefeli mtihani? Umeona wewe? Swali dogo kabisa. Swali dogo tu. Haya, swali B. Swali B.
Swali limekuja, acha nikuulize swali mimi sasa.
Haya, uliza sasa, uliza.
Dini ni nini?
Dini ni nini? DR. Sully.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duncan. Duncan.
Sema.
Dini ni utaratibu ambao wanadamu wanaufuata ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ikiwa utaratibu huo umepangwa na Mwenyezi Mungu, dini hiyo inakuwa ya Mungu. Ikiwa utaratibu huo umepangwa na wanadamu, dini hiyo inakuwa ya wanadamu kama ulivyo Kristo. Umeelewa?
Nimeelewa. Wacha nizidi kuuliza swali.
Uliza.
Korani 2:218.
Aya mpya kusomea.
2:218 nasema Bismillahirrahmanirrahim. 2:218 kwa wale wenye kuandika. Inasema hakika wale walioamini na wale waliohajiri wakahama kuja Madina na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanaotumai rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Sasa swali langu, kulingana na Korani venye naelewa kidogo, inasema dini ni njia. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Kiislamu ni dini ambayo ni njia yao, wanaelekea mahali fulani, kwa sababu njia lazima iwe na kikomo. Katika Ukristo nao ni njia ambao wao wana njia ambao wanafuata kwenda mahali fulani, na ndipo kuna njia ya kwenda mbinguni ambapo unapitia kwa mtu ama kwa Bwana ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na tena katika njia ya Kiislamu kuna yule nabii ambaye ni Muhammad. Sasa nakuuliza, katika njia hizi mbili ni njia gani ya kweli?
Kwanza, kabla sijajibu hilo swali, haya maelezo yako ya mwanzo hayajitoshelezi, kwa sababu njia ya Muhammad na njia ya Yesu ni njia moja.
Kwa nini?
Njia ya Waislamu ya Muhammad na ya Yesu ni njia moja, ila njia ya Ukristo ni njia peke yake. Isipokuwa wewe unataka kulazimisha watu waamini kwamba Ukristo ni njia ya kumpitia Yesu ili kuenda mbinguni. Sasa kabla sijajibu hilo swali, kwanza uthibitishe kwamba ni uthibitisho upi unaothibitisha kwamba Ukristo ni njia ya kumpitia Yesu. Unao ushahidi huo?
3:16.
Soma Yohana, ana aya nyingine zaidi ya hiyo.
3:16 Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe maiki. Umesikia aya ilivyosema?
Katika njia, katika Ukristo kuna njia ambayo ni ya Yesu Kristo.
Ngoja kidogo. Umeisikia aya ilivyosema?
Ninaisikia vizuri
Unajua Kiswahili vizuri?
kabisa, lakini mimi si Mswahili.
Hebu arudia aya. Wewe sio Mswahili, utajua tu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe. Ili kila mtu amwaminie asifanyeje?
Amwaminie asipotee.
Kila nani?
Mtu
Kila nani? Sasa Ukristo iko wapi hapo? Ukristo uko wapi hapo?
7 Acts 7. Nataka kurudishia aya mahali jina Mkristo lilitoka.
Hapo kwanza kwenye hiyo aya imesema kila Mkristo amwaminie au kila mtu amwaminie.
Aha.
Watu gani?
Mtu anafanyika kuwa mtu, yani jina Mkristo ni jina lililotoka katika yule anayefuatwa.
Hilo
Yani Kristo, tunamfuata Kristo.
hayo maneno yanayosema kila jina Ukristo linatoka kwa mtu anayemfuata Kristo, umelitoa wapi?
Wacha nimalize kwanza. Nasema hivi, katika Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume, ambao utanipa kidogo niangalie ni ngapi kwa ngapi kwa ngapi.
Inayosemaje?
Inasema ya kwamba na pale Ainoni akaitwa Mkristo mara ya kwanza.
Hiyo Matendo 11, lakini hiyo Matendo unayoitaka haingii hapo. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Kwa sababu una haya, wacha isomwe. Kwa sababu una haya kwa kichwa, wacha isomwe.
11:25, lakini subiri kidogo, mimi sinajua hiyo aya.
Aha.
Wewe unadhani ingekuwa hiyo aya inasema hivyo mimi ningekutajia?
Aha.
Yaani ingekuwa hiyo aya inasema Ukristo maana yake kumfuata Yesu, wala nisingekutajia.
Aha.
11:25 Matendo inasema kisha akatoka akenda Tarso kumtafuta Sauli, wakakusanyika kwa muda wa mwaka mzima na wanafunzi wakaitwa Kristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Sio aya hiyo?
Ndio hiyo.
Sasa hiyo aya haizungumzii habari ya Wakristo kumfuata Yesu. Ndio maana nikakueleza katika swali la msingi kwamba dini ni nini. Nikasema dini ni utaratibu ambao watu wanaofuata ili kumwabudu Mungu. Ikiwa utaratibu huo wameandaa watu, dini hii inakuwa ya watu, na ikiwa utaratibu huu umeandaliwa na Mungu, dini hii inakuwa ya Mungu. Nikakupa mfano hai haraka kabisa mwanzoni. Kwa mfano, Ukristo ni utaratibu ulioandaliwa na watu ili kumwabudu Mungu. Kutokana na sababu hizi, Ukristo unakuwa dini ya watu ambayo imetengenezwa ili watu wamwabudu Mungu kupitia Ukristo. Kwa hii inakuwa dini ya watu, si ya Mungu. Na ushahidi sasa, ndiyo maana hakuna Mkristo anaweza kupata fursa akakaa mezani hapo akatoa aya inayosema Ukristo ni dini. Kwenye maandiko aya hiyo huwezi kupata, huwezi kupata kwa sababu kitabu cha Mungu ndicho chenye haki ya kutaja habari ya dini, na Ukristo ni dini iliyoandaliwa na watu. Kwa hiyo ni vigumu kukuta Ukristo ndani ya Biblia kama ambavyo unaweza kukuta Uislamu ndani ya Biblia. Ukisoma katika 3:19 Qur'ani, Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Ukristo unatajwa midomoni, lakini kwenye maandiko haupo.
Haya basi. Yakobo 1:26
Soma, hamna Ukristo hapo. Soma hiyo aya, Yakobo 1:26.
mpaka 27.
Aya isome. Na dini iliyo safi mbele za Mungu Baba.
Haya, Yakobo 1:26 nasema kwa wale wenye kuandika,
Aha. Aha.
ambaye sauti yake
1:26, soma vizuri Yakobo, sio hiyo.
1:26.
Yakobo.
Yakobo 1:26 inasema kwa wale wenye kuandika, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala
Aha. Aha. Hauzuii ulimi wake kwa hatamu.
hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ipi? Na nini? Na tena ili mpe maiki. Aya, Ukristo uko wapi hapo?
Dini, tumepewa dini ambayo katika ile
Nani? We subiri, nani kwa subiri kidogo.
ngoja
Hapo hakuna aya inayosema Ukristo ni dini. Kwanza tukubaliane hilo.
tunaangalia jina dini.
Tunakubaliana kwanza hapo neno Ukristo halipo.
Ngoja kwanza,
Tukubaliane kwanza neno Ukristo lipo halipo?
liko
Soma tena.
Sikiliza vizuri. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali anajidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Mpe. Kuna neno Ukristo hapo?
umefikisha 27.
Endelea. Hiyo 26 haitoshi eh?
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
Mpe. Kuna Ukristo hapo?
Endelea umalize.
Endelea.
kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Mpe. Kuna Ukristo hapo? Sema ukweli, muogope Mungu na Yesu. Kuna Ukristo hapo?
Sasa katika
Ngoja kidogo, ngoja. Duncan, tukubaliane, muogope Mungu na Yesu, na ipo siku utaulizwa. Umekaa kwenye sanduku peke yako, misumari ishapigwa na hakuna wa kukuchomoa. Muogope Mungu. Na kuuliza, kuna neno Ukristo hapo?
kunao gani?
Rudia, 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 rudia kwanza.
Ngoja kwanza.
Duncan, Duncan, Duncan. Kwanza rudia, akifika kwenye neno Ukristo mwambie stop, alafu tusikie. Mpe.
Nasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali anajidanganya moyo wake, mtu huyo dini yake haifai.
Aha. Aha.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. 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 Mpe Duncan. Duncan. Kuna neno Kristo hapo?
Nataka kuonyesha unajua
Subiri kidogo. Duncan, subiri kidogo. Duncan, subiri kidogo. Mimi ninapokuuliza swali, mimi naomba ujibu. Kama ipo ipo, kama hakuna jibu. Duncan, nisikilize mimi. Aya, kwanza anafanya kidogo mazoezi, anapewa.
ngoja.
Aya, nisikilize Duncan. Kama unataka Ukristo dini, wewe ungeniuliza mimi nikuonyeshe aya inayoonyesha Ukristo dini.
Nipe muda nikuonyeshe mahali aya iko.
Subiri kidogo, kabla mimi hujanionyesha, mimi nakuonesha leo, nakupa ofa, mpe. 5:24 Yohana.
5:24 Yohana
Au 4:25.
5:25 4:25 inasema 4:25 kitabu cha Yohana kwa wale wenye kuandika.
4:25. Aya.
4:25. Yule mwanamke akamwambia,
Duncan, sikiliza nakupa aya ya Ukristo dini, sikilize. Duncan, naomba uwe makini kunisikiliza nisije nikakuuliza swali ukawa huna majibu. Sikiliza haya. Kama ulikuwa unataka aya ya Ukristo dini, hiyo hapo. Mimi nimekusaidia leo. Mapema tunamaliza mgogoro. Maliza.
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Mpe. Yule mwanamke akamwambia, najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Ukisikia aitwaye Johnson, Johnson ni nini?
Si dini.
Si dini. Aitwaye nini?
Mkristo.
Andiko nasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa nani?
Kristo
Kristo ni nini hapo?
ni jina.
Sio nini?
Si nataka kukupa aya.
Rudia haya wewe, masiara hayo.
Sitaki rudia aya. Unajua tu mahali moja.
Masiara hayo. Wewe acha maskhara yako, mpe kwa. Anasema anajua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
Nataka nikujibu na aya na mimi.
Ndio tutamaliza. Kwanza tumalize aya hiyo tuende aya nyingine.
Nataka nikujibu na aya.
Andiko linasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Yule mwanamke alisema kweli, alidanganya?
Hakudanganya, aliongea ukweli.
Aliongea ukweli kwamba kuna Masihi ambaye jina lake ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hiyo mwenye jina la Kristo ambaye ni Masihi ambaye ni nani?
Ambaye ni Kristo.
Kristo ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu. Na sikuwa nataka kurudi huko.
Kisao. Wakati huo huo yule mwanamke anasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Sikutaka kurudi huko. Nataka nikupe haya.
Usirudi, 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 turudie kwenye aya.
Nikubali nikupe haya. Nikubali nikupe aya.
Tumalize aya nikupe ruksa. Ngoja tumalize hiyo watu waielewe kwanza, tusiache inaning'inia.
Lakini unajua ukikosa kunipa nafasi ya kutoa aya unanikandamiza pia.
Ukimaliza hiyo tukujibu, tunakupa nafasi unatoa aya. Andiko linasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Tusikae kwa aya moja.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo ukisikia Kristo maana yake ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Si dini.
Takbir.
Wacha sasa nikupe aya.
Sasa unanipa aya nini na ushajibu sio dini?
Wacha nikupe aya. Sasa unajua nilikuwa nataka nitoke hapo.
Hebu mpe msomaji. Mpe msomaji, mpe msomaji. Sasa jamani, keshajibu sio dini. Anataka kunipa aya aseme nini na mwenyewe kajibu sio dini. Mimi nishamaliza, ticha endelea.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, hebu kwanza tujuane, Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe. Tuteremshe. Kabla ya kuondoka DR. Sule, naomba usubiri dakika 5. DR. Sule, naomba unisubiri dakika 5 tu. Naomba unisubiri 5 tu. 5 tu. 5 tu. Nakuomba. Jana niliwaambia kule Tanzania tulifanya uchaguzi. Mimi nikawa ni amiri. DR. Sule ndio katibu wangu. Tulikwenda Malindi, unakumbuka Sule? Tulikwenda Malindi. Tulikuwa tunapiga dawa, tunasema dokta ukiongeza profesa hamna kitu. Yaani hapa kuna Sule, hapa kuna mimi. Unakatiza, unapitia upenyo gani? Upiti. Tuliwasambaratisha Wasabato mpaka walikwenda polisi. Wakatupeleka kwa OCD sijui DC. DC akatwita. Na DC akapigwa haya naye vile vile. Wallahi. Yaani ukikutana na hizi namba hizi zinatisha. Alafu upembeni kuna Kinyogoli, hapa kuna Yahaya, huku kuna Mzee Riko. Hapo ukatizi. Hapo hata uwe na haya 6,000 tunazipurua zote, tunakufilisi. Hebu mtuombee dua Mwenyezi Mungu atufishe katika kazi, tuseme amin. Na huyu kijana huyu mwenye shati ya huyu mwenye kanzu ya blue huyu Ustazi Musa, wallahi ndo anawapokea pokea wahadhiri, muombeeni dua. Huyu sio tajiri wa kutisha kama wengine, lakini angalia bwana, kina Sule wakija, mimi, watu wengine. Mimi kisha nialika mara 4 kwenda kwake kufuturu, na leo kanialika leo mara ya 5. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe huko. Kuna matajiri wako huko Nyali huko. Kwanza hiyo futari yenyewe naiona analia ndani. Fanya mchezo wewe. Hata wajui kama kuna MAZINGE hapa, mtatuua. Lazima tuhurumiane. Kwa hiyo inshallah Ustazi Musa, najua una haraka leo anafuturisha, ndio maana ana haraka. Tumuombe dua ndugu yetu analolifanya, Mwenyezi Mungu akamlipe siku ya Kiyama. Tuseme amin. Inshallah mimi nakuruhusu na Dokta, inshallah. Nakuruhusuni inshallah. Inshallah hapa pembeni kuna imamu wangu hapa wa msikiti huu hapa, huyu hapa. Shekhe maskini. Nakuruhusu. Nakuruhusu. Najua wewe ndio mwenyewe kule inshallah. Inshallah nakuruhusu. Maimamu ambao wanatuunga mkono. Maimamu wengine tupiga kiatu. Yule MAZINGE tapeli katoka Dar es Salaam kuja kutukoni hela. Mimi jamani, mimi sitaki utajiri, nunueni vyombo tu. Zingine mle, nunueni vyombo. Wallahi wabillahi watallahi nimechelewa. Wallahi kama nasema uongo, Allah somu yangu haifanye batili yote.
Nimekwenda nikaingia hivi kwenye ule msikiti kule Bamburi mwisho, nikaingia nikakata hivi, nimekata kona, we msikize mtoto, nimekata kona, nimekuta zinga la kanisa la Wakatoliki saizi wanapiga kwaya, unalijua eh? Kuna mawili pale, alafu angalia kilichokuwa kinaendelea, kanisa ba guest. Unaona hiyo balaa? Yaani mtu anaingia kanisani, akitoka anaingia baa, anamalizia na wapi? Guest. Fanya mchezo. Na siku ya kiyama kila aliyozaliwa Mombasa awe tayari kujibu, kwa sababu Mombasa ni mji ulikuwa hauna kanisa. Watu waliokufa miaka 50 wakifufuliwa leo hawawezi kujua hii ni Mombasa, watajua Italy au Greece, kwa sababu wameondoka hapa, hakuna kanisa. Mimi nakwambia ni kweli, hii kazi tunaofanya tunapunguza watu wanasilimu. Matokeo yake yatakuwa magodauni, watu wataweka tumbaku mle, wataweka mchele mle. Ndiyo nia yetu. Wallahi nakuombeni Waislamu, wallahi. Shehe wangu alikuwa ananiambia hapa, Ustadh Mazinge, unataka kumaliza muadhara pale, mbona Waislamu bado wanapenda muadhara? Ngoja niulize, wanataka muadhara uendelee, mkono juu. Tuteremshe. Tuteremshe. Bwana, wanakubali muadhara uendelee. Sasa mimi kuufunga siwezi. Mungu atakwenda kuniuliza kwa nini watu wataka neno la Mungu, wewe ukutaka kuwasikiliza. Sasa wale waliosikiliza wote, njoo, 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 we njoo. Njoo, njoo. Pishi, njoo. Hebu muone huyu, huyu muone, hebu muone. Sadaka yako uliyetoa ikalipia mahema na maturubai, na leo muadhara upo, kaingia huyu. Wewe unakosa nini kwa Mungu? Sema. Sema. Yule alienda kumpa pesa Diamond na wewe uliyetupa sisi, nani anapata kwa Mungu? Sema kweli. Wote mmeingia kwa Diamond 500 500. Taarifa zenu nazo, na anayeniangalia sana ndio huyo huyo. Mmeingia nyinyi kwa Diamond. Kaa hapo. Sasa wiki inayokuja yule mwimbaji wa Kigoma anaitwa nani wewe? Kaimba Sendera, wimbo mmoja anaitwa Sendera. We Alikiba. Alikiba ni mtoto wa Kiislamu wa Kigoma yule. Wiki ijayo anakuja ndugu yake walikuwa wanaimba naye, aliyemfundisha Alikiba, ndio namleta hapa. Atakwambeni historia ya Alikiba. Ni mtoto wa shehe, kapitia madarasa, kaona anachelewa. Yule pale Alikiba. Sasa hivi anapiga muziki. Fanya mchezo wewe. Anakawia kuwa tajiri. Ndugu zangu, ni kazi ngumu hii kuomba omba, tunaomba tunaona aibu. Hakuna kitu kibaya kama ukaomba ukakosa, aibu, na matajiri wapo, lakini hakuna sababu. Lakini lazima tukwambieni inshallah, anayechoka ndugu zanguni asichoke, kwa sababu Allah hajachoka kukupa uhai wewe. Kwa hiyo sasa hivi naomba tumsikilize ndugu yetu kijana huyu, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Ndio kijana ninaye mimi sasa hivi. Huyu kijana wallahi anafanya kazi halali mpaka hakikishe mimi nimelala. Anaondoka kwangu pale saa 6. Sasa kwa taarifa yako, jana ulivyoondoka kumeingia balaa lingine. Ukimaliza atakwambia.
Takbir. Huyo ndo anaitwa Profesa Mazinge. Do. Tiani she inna lillahi. Wallahi Waislamu mnatutia moyo sana. Huyu bwana akasilimu leo. Hapo wale waliofika mapema. Tumeenda naye hivi, yule kaketi tu pale mpaka mwisho, shahadu shahadu. Kaslimu. Takbir. Jana tukasilimisha vijana watatu pale. Jana watatu kunaadhiniwa Allahu Akbar, tunafuturu na huko nasilimisha pale. Shahadu shahadu. Kisha Jumaa akawapatia. Kisha alafu Jumaa kaandika namba yangu ya simu kawapatia vijana, wakampelekea imamu msikitini Mshomoroni ili wafundishwe dini. Takbir. Yote ni muhadhara wa Waislamu. Kwanza naomba kwanza, kama unajua sasa hapa unataka kudhulumiwa, kwanza ondoka kabisa, maana yake najua.